Nimekuja hapa makusudi kwa sababu hapa Marsabit na sehemu hii ya wafugaji ndio bado tuko na kasumba ya fujo kwa wanawake. Watu hapa wanachukua miti wanagonga bibi yake, mwingine anachukua sijui nini anapiga mtu mwingine. Muna watoto wetu hawa wasichana mnachukua panga mnawakata. Hiyo maneno nataka munisikie hapa, mimi pia ni mzazi. Maneno ya kupasha tohara wasichana tumesema ikome. Mimi ninarudia kwa sababu mimi naona kuna wazee hapa wananiangalia, mniangalie vizuri. Nimesema hivi, maneno ya female genital mutilation is against the law, is against the constitution, is an illegal activity, and nobody and no Kenyan shall be subjected to female genital mutilation. No girl, no daughter in the Republic of Kenya should be subjected to such violent treatment. Leo hapa ndio siku ya kwanza kwa ile activism ya activism against gender-based violence. The greatest violence ya gender ni female genital mutilation. The greatest violence kwa wasichana wetu ni kule kuolewa mapema. Mtoto wa miaka 12, mtoto wa miaka 15, kuna mzee mzima anaenda ati anamfanya anakuwa bibi yake. Wewe ni wazimu kiasi gani unachukua mtoto wa miaka 12 unasema anakuwa bibi yako? Bure kabisa. Mimi nataka niwaambie hapa wazee, tafadhali, watoto ni wa kwenda shule, waende wasome.